Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda kuwakaribisha tena kama mwenyekiti alivyokwisha zungumza alipokuwa akikaribisha kwamba muweze kusogea hapa ili tuweze kuanza vipindi vyetu moja kwa moja. Kwa muda huu sasa namkaribisha mtumishi ili aweze kuzungumza kama alivyoagizwa na Bwana. Karibu mtumishi.
Watakatifu wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu punga mkono mahali ulipo. Bwana atukuzwe.
Amina.
Mungu wetu ni mwema sana, ambaye imempendeza ya kwamba katika jioni ya leo tuwepo mahali hapa kwa ajili ya mikutano ya neno la Mungu. Hivyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kualika nyote mnaposikia sauti hii. Basi karibuni sana. Mungu anapenda jioni ya leo ya kwamba awafikishie neno lake takatifu, na tunaenda kufungua mikutano hii ambayo kwa neema ya Mungu tutaendelea kuwepo hapa kwa siku kadha wa kadha tukiendelea kuyafunua maandiko matakatifu. Hivyo shiriki baraka pamoja nasi kwa ajili ya kuzungumza na Mungu wetu aliyetuumba, ambaye uhai wetu uko mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu zangu, niwakumbushe jambo hili ya kwamba kuifikia jioni ya leo si kwa ujanja wetu, si kwa uwezo wetu, ni kwa rehema zake Mungu. Sema amen.
Amina.
Nikwambie, yumkini kuna wengine jioni ya leo imewakuta wakiwa na hali mbaya, wengine hata historia zao zimefungwa, wengine wako mahututi. Lakini mimi na wewe, ikiwa jioni ya leo tukuta tukiwa salama na amani, sema Mungu asante. Ikiwa hata familia yako bado hakuna baya lolote ulilolisikia, sema Mungu asante.
Amina.
Unawezekana wengine ni wazima, lakini wana taarifa ndugu zao hawako salama. Hivyo wakati huu ambao Mungu ametujalia kuwa salama na amani, tuutumie pia kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana.
Amina.
Ninayesimama mbele zenu ni mtumishi wa Mungu, Mchungaji Amos Celestini. Mimi ninahudumu kutoka kule mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo, sehemu moja inaitwa Nyakanazi. Hapo ndipo nilipo kwa ajili ya kazi ya Mungu, na nimekuwepo mahali hapa pia, nimefika kwa ajili ya kuendelea na kazi ya Mungu. Hivyo Mungu wetu imempendeza anikutanishe pamoja na ninyi. Hebu tufurahie mibaraka ya Mungu wetu. Haleluya.
Amina.
Ikiwa utakuwa na swali katika mikutano hii, njoo uulize ili neno la Mungu litupatie majibu kwa pamoja. Sote ni wanaharakati tunaotafuta ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ufalme wetu wa Mungu tunautafuta kupitia katika neno lake Mungu. Neno lake Mungu ndiyo ramani ambayo Mungu alikusudia itujulishe mapenzi yake Mungu. Msomaji, hebu naomba ututafutie kitabu kile cha Warumi sura ya 10 aya ya 17.
Amina.
Hii setting ya mic iko vizuri au iko kwenye muziki?
Warumi 10, Warumi 10
Warumi 10 aya ya 17.
Mstari wa 17.
Tupe habari.
Anasema, basi imani
Ndiyo. Basi imani,
chanzo chake ni kusikia.
Hebu rudia msomaji, rudia.
Basi
Basi imani
imani chanzo chake ni kusikia.
Chanzo cha imani ni kusikia. Haleluya.
Amina.
Ninaamini Nyakimwe, kuna watu wengi wana imani, na matumaini yangu ni kwamba kabla hawajapata imani hiyo walionayo, waliipata kwa njia ya kusikia. Aidha walisikia wahubiri wakihubiri namna hii tunavyohubiri, walisikia wachungaji wakifundisha na kuhubiri, na kupitia kuwasikia basi wakaamini, wakawa waamini katika madhehebu mbalimbali, kila mmoja ambapo wanaenda. Na hilo neno la Mungu linaposema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kutoka kwa nani? Msomaji, kusikia kunatoka kwa neno la nani?
Kuja kwa neno la Kristo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo ndiyo pointi inahitaji tuielewe. Leo kuna watu tuna imani, lakini ile imani haikutokana na kusikia kulikojengwa kwenye neno la Kristo. Ni imani iliyojengwa na kusikia kutoka kwa neno la mhubiri au mwinjilisti. Hujanielewa vizuri. Leo Kumekuwa na mikutano mbalimbali ya neno la Mungu, mikutano mbalimbali ya neno la nani? La Mungu. Tumekuwa tukialikwa kama ambavyo hata huu tunawaalika kwamba njooni katika mkutano wa neno la Mungu. Lakini mara kadhaa unaweza ukakubaliana na mimi, kuna baadhi ya mikutano unapoenda kusikia neno la Mungu unakutana na maneno 90% ya mhubiri, na neno la Mungu litaguswa aya moja au mbili ndani ya masaa mawili. Sasa kama nitanena masaa mawili, ndani ya masaa mawili au saa moja nimesoma aya moja, kweli hayo yote niliyosema yamejengwa kwenye neno la Mungu? Aya imesema imani chanzo chake ni kusikia, huko kusikia kutokane kujengwa kwenye neno la nani?
La
La Kristo. Unaweza kuangalia vizuri. Leo wengi tuna imani, lakini wewe ni shahidi. Leo kuna wimbi kubwa la watu ambao ukimsomea neno la Mungu, Biblia takatifu, haamini. Wakati huo huo ni muamini mwenye imani katika dhehebu fulani. Unaweza ukaanza kuelewa jambo fulani hivi. Kwa kuwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia hutokana na neno la Kristo, nisingefikiria kukutana na muamini wa imani yoyote ya Kikristo inayoamini Biblia ni neno la Mungu, alafu anasimama wakati huo anatilia shaka aya yoyote kutoka kwenye kitabu hicho. Hujanielewa vizuri? Lakini leo wako wengi, ukisoma neno anasema ah, hayo nayo Bwana. Ili ukimuuliza anakwambia yeye ni muamini wa imani fulani ya dhehebu fulani. Aha. Ndiyo maana hata wale ambao hawajapata bahati ya kuwa Wakristo wa ukweli, unajua kuna watu wamepata bahati ya kuitwa Wakristo, lakini kwa kuwa Ukristo wao haukujengwa katika neno la Kristo, wamekuja kugeuka ni Wakristo wa uongo. Maana wanapoelezwa neno la Kristo hawaliamini, na kwa sababu hiyo wakipimwa kwenye neno, hao hawawi Wakristo wa Ukristo, wanakuwa ni Wakristo wa uongo. Lakini kuna wale wengine ambao hawaamini kabisa habari za Ukristo wala kitabu cha Wakristo, hawajapata bahati hiyo. Nao pia wamekuwa miongoni mwa watu ambao wanakataa Ukristo na kitabu cha Wakristo. Kuna makosa ambayo yamekuwa yakifanywa na Wakristo tunaotumia kitabu hiki. Sasa kwa kuwa tunaanza mikutano hii, sikusudii wala sifikirii ya kwamba tuendeleze dhana ambazo zimewafanya watu kuuona Ukristo na kitabu cha Wakristo kama kitabu kisichofaa. Makosa yake ni yapi? Leo wafundishaji wengi wa kitabu hiki Biblia na wanaoeneza imani ya Ukristo walio wengi wanawahi kusoma aya za kitabu hiki, lakini hawakijui kitabu hiki, kanuni zake, miiko yake. Leo dunia ina vitabu vya aina mbalimbali. Hakuna kitabu katika dunia hii ambacho huwa hakina maelezo ya kile kitabu, na saa nyingine katika maelezo yale utakuta mambo ya kuzingatia kwamba marufuku usikiuke jambo hili. Hiyo inaitwa ni miiko ya kile kitabu. Hivyo hata neno Biblia takatifu ina masharti yake na utaratibu wake, na wafundishaji wengi wa kitabu hiki kwa kutozingatia jambo hilo wamejikuta wanafanya yasiyo. Sasa kabla hatujaingia kwenye kuwatazamisha yaliyomo ndani ya kitabu hiki ambacho ndiyo neno la Mungu, hebu tuangalie utangulizi, makusudi ya kitabu, masharti ya kitabu au miiko ya kitabu. Bwana asifiwe.
Amina.
Unapoyajua hayo utayatumia kwa usahihi maneno yaliyomo, maana unajua mipaka yake. Haleluya!
Amina.
Kama unanielewa, punga mkono vizuri. Barikiwa na Bwana.
Amina.
Sasa tumekutana na maswali mengi mahali mbalimbali, kutoka hasa kwa wale ambao hawajapata bahati ya kuwa Wakristo wa ukweli na wale ambao wamekuwa ni Wakristo wa uongo, wakitilia mashaka kitabu hiki na wakisema Ukristo sio dini ya Mwenyezi Mungu, na hasa wanasema kama hicho kitabu Biblia ni kitabu cha Mungu, Hebu funua mahali popote huyo Mungu kwenye aya zake ameeleza kwamba hiyo Biblia ni kitabu cha Mungu. Hilo limekuwa ni swali gumu, na kiukweli ni kwamba hapa juu ya hiyo Biblia unayokuwa nayo imeandikwa Biblia, lakini ukifungua ndani kuanzia mwanzo hadi Ufunuo hutakutana na sentensi inayozungumza Biblia. Uongo ukweli? Labda kwenu kuna mtu ambaye ameshakutana na aya hiyo imeeleza Biblia. Na hivyo wanajenga hoja kama Biblia ni kitabu cha Mungu, sawa, hayo maneno ni ya Mungu. Maana huyo Mungu hajaeleza kwamba Biblia ndiyo maneno yangu, ila tunakuta iko juu ya gamba. Hiyo inakuwa ni mwanya wa kuwa na mashaka na kitabu hiki. Sasa naomba nikueleze vizuri kwamba hiyo ni kwa sababu hujaelewa vizuri. Sikiliza, kitabu hiki kimeandikwa Biblia. Neno Biblia, unapofungua utangulizi wa hiki kitabu kinaitwa Biblia hiki, hapo unapoenda kwenye kuna mahali pameandikwa dibaji au kwa msomaji, ukisoma maelezo yake hapo kuna jambo ambalo wamejaribu kutuelekeza kwamba hii Biblia hata hivyo kwa asili sio kitabu ambacho kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Lakini pia wakatueleza hii Biblia hata hivyo kwa asili sio kitabu ambacho kimeandikwa labda kwa neno la Kiingereza. Badala yake haya maneno yanayosema kwenye Biblia yako pale kwenye dibaji, acha aya ya kwanza, aya ya pili, ukienda aya ya tatu. Kwenye ile aya ya tatu pale katikati kuna sehemu inasema, lakini na tukumbuke ya kwamba neno la Mungu halikuandikwa kwanza kwa lugha ya Kiingereza wala ya Kiswahili. Roho Mtakatifu aliwavuvia watu watakatifu wa kale Wayahudi na Wakristo ili kudhihirisha na kutangaza neno la Mungu. Hawa Wayahudi wakatuandikia neno hilo kwa lugha ya Kiebrania katika Agano la Kale. Tena hawa Wakristo wakaliandika kwa Kiyunani katika Agano Jipya. Kwa ukipata utangulizi huu kwanza unakupatia nafasi ya kugundua, aha, kumbe Biblia imeandikwa kwa lugha mbili za zamani. Lugha ya kwanza ni lugha ya Kiebrania, na hii ilitumika kuandika kitabu au vitabu vinavyoitwa vya Agano la Kale, vimeandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Lakini vile vitabu vinavyoitwa vitabu vya Agano Jipya vimeandikwa na wafuasi wa Kristo, yaani Wakristo wakaandika kwa lugha ya Kiyunani, kwa kuwa wakati huo wa Yesu Kristo alipokuwepo akaacha wafuasi wake, tayari Uyunani ilikuwa imeshatawala dunia, na lugha ya Kiyunani kwa wakati ule ilikuwa ni lugha kubwa ya kuunganisha mataifa, kama leo ilivyo lugha ya Kiingereza inavyounganisha mataifa. Kwa wakati ule wafanyabiashara wakubwa wa mataifa mbalimbali walilazimika wajue lugha ya Kiyunani, na kwa kuwa hili neno la Agano Jipya mitume walikuwa na kazi ya kupeleka habari za Yesu kwa mataifa mbalimbali, lugha kuu ilikuwa ni Kiyunani. Ndiyo maana Kiyunani kilitumika kuliandika hilo neno katika Agano Jipya. Bwana asifiwe.
Amina.
Na kwa sababu hiyo, hebu turudi kwanza sasa, kwa kuwa hii Biblia haikuandikwa kwa Kiswahili wala kwa Kiingereza, neno Biblia ni neno ambalo limetoholewa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza. Waingereza wanaita Bible, ila walipofasiri kwa Kiswahili wakalitoa kutoka kwenye Kiingereza Bible, wakasema Biblia. Lakini na Waingereza walilitohoa kutoka kwa Wayunani, ambao Wayunani ndio lugha ya Kiyunani ilitumika kuandika Agano Jipya ambalo hilo liliandikwa na mitume wa Yesu Kristo, yani Wakristo, wafuasi wa Kristo. Na kwa Kiyunani hii ambayo kwa Kiingereza inaitwa Bible na sisi Waswahili tunaita Biblia, wao walitumia maneno yanaitwa Biblos. Na kwa Wayunani Biblos ilimaanisha mkusanyiko wa maandiko matakatifu. Na kwa kuwa hiyo Biblos kwa Wayunani ilijumuisha vitabu vinavyoitwa vya Agano Jipya, maana yake walikuwa wakizungumzia mkusanyiko wa maneno matakatifu yaliyoandikwa na wafuasi wa Yesu Kristo Kwenye kipindi cha Agano Jipya, yaani kuanzia kwa Mathayo, Marko, Luka, Yohana na wakina Paulo, wote hawa barua zilizoandikwa na akina Petro, akina Yohana, hiyo mikusanyiko yote ilipokusanywa inaitwa Biblosi, yaani mkusanyiko. Na kwa kuwa tayari kulikuwa na mkusanyiko au maandiko ya manabii walioishi kabla ya Yesu Kristo, ambao hao walikuwa ni akina Musa, hao ambao walikuwa ni akina Daudi, akina Isaya, akina Yeremia, wao maandiko yao yaliandikwa katika magombo, aidha karatasi za ngozi, na viliitwa ni magombo, na kila nabii alikuwa na gombo lake la ujumbe wake. Na baada ya muda mrefu kupita, wakalazimika kuyaunganisha magombo yote ya manabii ambayo yalikuwa yameandikwa kwa Kiebrania. Baada ya vitabu vyote vya Agano Jipya vya wafuasi wa Yesu Kristo kuviunganisha, huo mjumuisho wa magombo yaliyoandikwa kwa Kiebrania katika zama za kale, na hivi vitabu vimeandikwa na hao wafuasi wa Kristo kwenye kipindi cha zama za Agano Jipya, yalipokusanyishwa yakawa ni mkusanyiko wa maandiko matakatifu ambayo kwa Kiyunani Biblosi, Waingereza au wanaotumia Kiingereza wakalitoa lile neno wakaliita Bible. Sisi tunaotumia Kiswahili likatolewa kwa Kiingereza Bible ikaitwa Biblia. Hivyo unaposikia Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya waandishi wa Agano la Kale na waandishi wa Agano Jipya. Sema amina. Sasa Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Ndiyo maana neno Biblia liko hapo juu linalomaanisha ni mjumuisho. Haleluya.
Amina.
Jambo la pili naomba uelewe. Leo kuna waandishi mbalimbali, watu wamesoma theology wakapata ujuzi wa neno, wakaandika vitabu mbalimbali. Kwa leo dunia ina vitabu mbalimbali vya wasomi wa masuala ya kidini waliosoma theology, wameandika vitabu. Wasiojua maana ya Biblia, anapopata kitabu chochote kimeeleza habari za maneno ya Mungu, anadhani kwamba hiyo nayo ni Biblia. Hapana, hiyo haitwi Biblia. Sasa nataka nikupe sifa kwamba ili iitwe Biblia, sio kila mkusanyiko wa maandiko yanayohusu Mungu. Ni mkusanyiko maalumu uliopata kibali kwa Mungu na Mungu akaidhinisha huo ndio utengeneze Biblia. Tunaposema neno Biblia, tayari ina mjumuisho wa vitabu 66 tu. Bwana asifiwe.
Amina.
Nimesema neno Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu, ambavyo hivyo vitabu vitakatifu ni vitabu 60 na ngapi?
Maiki yako unaitumia.
Vitabu vingapi?
6.
66. Sasa katika hivi vitabu 66 vimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza kama nilivyosema ni vitabu vya manabii wa kale maarufu kama vitabu vya Agano la Kale. Kundi la pili ni vitabu maarufu kama vitabu vya Agano Jipya. Na hivi vitabu vya Agano la Kale ni vitabu 39. Vitabu vingapi?
30.
39. Na vitabu vya Agano Jipya ni vitabu 27. Kwa hiyo ukichukua 27 ukajumlisha 39 unapata 66. Huu ndio mkusanyiko wa maandiko matakatifu wenye sifa ya kuitwa Biblia. Bwana asifiwe.
Amina.
Vikizidi hapo imepoteza sifa ya kuwa Biblia, vikipungua hapo imepoteza sifa ya kuwa nini?
Biblia.
Sasa leo kwa kutokujua hii kanuni, kuna vile vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, si sawa?
Ndio.
Wengi huwa wanasema ile ni Biblia, lakini kwa ukweli ile sio Biblia. Ile huwa inaandikwa ni Agano Jipya. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa nini sio Biblia? Biblia sharti iwe na mkusanyiko wenye ujazo wa vitabu 66. Vikipungua hapo haitwi Biblia. Ndio maana kale kadogo kanaitwa Agano Jipya, hakaandikwi juu Biblia. Sasa kwa kutokujua, mtu anashika kaagano anasema ni la Biblia. Hapana, hiyo ni sehemu katika Biblia, ndio maana kanaitwa kaagano. Sasa hebu nikupitie kwa haraka hivi vitabu 39 vya Agano la Kale, vitabu 27 vya Agano Jipya pia vimegawanyika. Nikupitishe, maana usipovijua vizuri hivi vitabu.
Utachukuliwa huku na huku kwa kila neno la uongo, lazima ujue. Sasa hebu tupite kidogo. Vitabu vya Agano la Kale vimegawanyika katika makundi makuu matano. Makundi makuu mangapi?
Matano.
Makundi makuu matano. Hebu nikupitie kundi la kwanza ni vitabu vinaitwa vitabu vya Torati, vitabu vya sheria, vitabu vitano vya Musa, ambavyo hivi vitabu ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati na Hesabu. Hivi ni vitabu vya kundi la kwanza kwenye vile vitabu vya kwanza vya Agano la Kale. Viko vitano, vitabu vya sheria au Torati. Kundi la pili ni vitabu vya historia ya wana wa Israeli. Hili kundi lina vitabu 12. Na hili kundi linaanza kwenye kitabu cha Yoshua, kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Ruthu. Ukitoka Ruthu unaenda Samueli wa kwanza, unaenda Samueli wa pili. Baada ya Samueli wa pili unaenda Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, na ukitoka hapo unaenda Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili. Baada ya hapo unaenda Ezra. Ukitoka Ezra unaenda Nehemia. Baada ya Nehemia unaenda Esta. Hili tunashughulika na kundi la pili ambalo ni historia ya wana wa Israeli, vitabu 12. Kundi letu la tatu tunaenda vitabu ambavyo vinaitwa tenzi za rohoni au mashairi au vitendawili au mithali. Vyote hivi ni kundi ambalo pia lina vitabu vitano. Linaanza na Ayubu, inafuata Zaburi. Baada ya Zaburi tunafuata Mithali. Baada ya Mithali tunafuata Mhubiri. Baada ya Mhubiri kuna kitabu kinaitwa Wimbo Ulio Bora. Hivi ni vitabu vitano vimeandikwa kwa muundo wa mashairi au tenzi za rohoni, navyo uvielewe. Kundi la kwanza vitano vya Musa, kundi la pili 12 vya wana wa Israeli, historia hiyo. Kundi la tatu ni mashairi, vitabu vitano. Kundi la nne nalo lina makundi matano au lina mkusanyiko wa manabii watano walioandika, nalo ni kundi la manabii wakubwa. Hawa wanaanza na Isaya, Yeremia. Ukitoka Yeremia kuna kitabu kinaitwa Maombolezo ya Yeremia, kisha unaenda Ezekieli, kisha unaenda Danieli. Hawa ni manabii wako vitabu vitano vya hawa manabii wakubwa. Ukimaliza hapo, kundi la mwisho linalofuata ni la manabii wadogo wadogo. Hawa wako 12. Manabii wadogo wadogo wako 12. Hosea, Amosi, Yoeli, Obadia, Yona, Mika, Nahum, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Hili ni kundi la manabii wadogo wadogo ambao jumbe zao ni fupi, zimekaribiana sana, wako 12. Kwa kufikia kwa Malaki unakuwa umefunga kundi la vitabu vilivyoandikwa kwa Kiebrania na hao waandishi manabii wa Mungu wa Agano la Kale. Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima ufahamu haya makundi kwamba unaposoma unasoma kundi gani. Lakini ukimaliza hapo tayari tunaenda kwenye kundi la pili, maandiko ya vitabu vya Agano Jipya ambayo limegawanyika katika makundi makuu manne. Agano Jipya limegawanyika makundi makuu manne. Kundi la kwanza lina vitabu vinne, navyo ni vya Injili: Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka na Injili ya Yohana. Hizi ni Injili nne zimeandikwa, ziko kwenye kundi la pili, vitabu vya Agano Jipya. Ukitoka kwenye Injili tunaingia kwenye kundi jingine. Hili kundi jingine ni kundi ambalo lina kitabu kimoja. Hili ni kundi la historia ya kanisa. Historia ya kanisa nayo ni kundi linaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Kimeandika historia ya kanisa la Kristo baada ya Yesu kuanzisha akiwa na watu 12 alivyowaacha walivyoendelea kufanya kazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Baada ya kundi hilo panafuata kundi lingine, kundi ambalo ni la tatu. Hili ni la barua au nyaraka za mitume mbalimbali. Hili kundi lina nyaraka 21, barua 21. Kati ya hizo 21, nyaraka 14 zimeandikwa na Mtume Paulo na nyaraka 7 zimeandikwa na mitume wengine. Nyaraka 7 za Paulo ni kama ifuatavyo: moja ni Warumi, mbili ni Wakorintho wa kwanza na Wakorintho wa pili, tatu ni Wagalatia, nne ni Waefeso, inafuata Wafilipi, inafuata Wakolosai, inafuata Wathesalonike wa kwanza, kisha Wathesalonike wa pili.
Baada ya hapo barua ya Timotheo ya kwanza, kisha barua ya pili kwa Timotheo. Tatu ni barua kwa Tito, inayofuata barua kwa Filimoni. Baada ya barua kwa Filimoni tunakutana na barua nyingine kwa Waebrania. Hizi ni nyaraka zimeandikwa na Mtume Paulo, nyaraka 14 kati ya 21. 7 zilizobaki zimeandikwa na mitume wengine, ambao wa kwanza ni Yakobo. Yakobo ameandika waraka kwa watu wote. Kisha Petro akaandika nyaraka mbili, waraka wa Petro wa kwanza na waraka wa pili wa Petro. Kisha Yohana akaandika nyaraka tatu, waraka wa kwanza, waraka wa pili na waraka wa tatu. Na mwisho tunakuta waraka wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizi ni nyaraka 7 ukijumuisha nyaraka 14 za Paulo, nyaraka 21. Kundi la mwisho la vitabu au maandiko ya Agano Jipya ni Ufunuo wa Yohana, ambao alifunuliwa mtume wa Yesu Kristo Yohana, ambaye kwa historia alikuwa ni mtume wa mwisho kufa, ambaye baada ya mitume wengine wote yeye alikuwa ni wa mwisho na alikufa kwa uzee mwema takriban katika ule wa miaka ule wa 100. Sasa huu ndio mkusanyiko wa maandiko matakatifu kwa pamoja unaoitwa Biblia. Ukipunguza chochote hapo umepoteza sifa ya Biblia, na ukiongeza umepoteza sifa ya kuwa Biblia. Tumepata kujua hiyo historia. Sasa hebu tuangalie hawa waandishi waliandika kwa awamu tofauti, nyakati tofauti, kwa uongozi wa Mungu. Hebu tuangalie baadhi ya waandishi namna ambavyo wanapatana katika kueleza kwamba haya maandiko yamethibitishwa na Mungu na hivyo yanaweza yakamkamilisha anayetafuta uzima wa milele bila kuongeza kingine chochote nje ya haya. Tuwaulize waandishi wenyewe, msomaji. Tunaanza na waraka ule wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya 3:16. Ndugu zanguni, hii ndiyo Biblia, neno la Mungu, ambayo tunaposema tunawaalika, tuna mikutano ya neno la Mungu. Kitabu kitakachotumika ni kitabu hiki Biblia, ambacho ndani yake tutazunguka katika vitabu 66 kwa makundi yake yote. Leo kumekuwa na baadhi ya walimu wamesema ndani ya haya makundi ya vitabu kuna ambayo yaliisha. Yesu alipokufa msalabani yaligongomelewa msalabani. Sasa tutaiuliza neno lenyewe lituambie kwamba ni yapi katika haya hatuna muda kuyaangalia kwa sasa, au itueleze ni vipi wenye hayo madai ni ya sahihi au sio ya sahihi. Msomaji,
Katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:16
16:17 tupe habari.
anasema kila andiko
Ndiyo, kila andiko lenye pumzi ya nani?
lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
Aha. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
na kwa kuwaonya watu makosa yao.
Kumbe kila andiko lenye pumzi ya Mungu lililoko kwenye huu mkusanyiko, lililopata kibali na Mungu, liingizwe kwenye huo mkusanyiko huo, linafaa kwa kuwaonya watu makosa yao. Naomba msikilizaji unisikilize vizuri, ya kwamba walikuwepo hata zama zile waandishi wengi wa maneno ya Mungu, lakini Mungu hakuyapatia kibali yale maandishi yao, maana hayakutokana na uvuvio wa roho yake, ila akachagua maandiko ya waandishi 66 tu kwamba hayo yanafaa kwa kuwafundisha watu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu soma.
Na kwa kuwaongoza na kwa kuadhibisha katika haki.
Kumbe kila andiko lililoko humu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu, liwaongoze, liwaadibishe katika haki. Sema amina.
Amina.
Maliza msomaji,
Ili mtu wa Mungu awe kamili,
sikiliza vizuri. Ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
awe kamili aliyekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema, ambaye mtu wa namna hiyo ndiyo anaandaliwa uzima wa milele. Lazima ukamilifu wake utokane na kila andiko lililomo katika kitabu hiki. Bwana asifiwe.
Amina.
Unaanza kuona hatari ikiwa kuna mtu anasema kuna baadhi yaliondoka, wakati neno lenyewe linasema ili mtu wa Mungu awe kamili, apate kutenda kila tendo jema. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu mahali humu linafaa. Shida ni kwamba leo kuna walimu wengi hawajui kanuni ya hili neno, na hivyo unapojifunza kila kundi lazima lina jambo linataka likufundishe. Kwa mfano, neno lenyewe linatuambia kuna mambo yaliwapata wana wa Israeli katika safari zao, lile kanisa la jangwani, ili kutuonya sisi. Kwa hiyo usipojifunza walipokosa ukachukua tahadhari, wao ukasema hayakuhusu, utajikuta unatembea kwenye makosa, ima kwa kujua au kutokujua. Ndiyo maana ukishajua unajifunza ya wale ili ya kuongoze katika haki, wewe usitende kama wao. Bwana asifiwe.
Amina.
Huyo ni ushuhuda mmoja. Nenda kitabu cha Mithali 30 aya ya 5. Rafiki zangu, niwatie moyo, mikutano yetu hii hatutakuwa na maneno yetu ya kuongeza, hapana. Tutatumia kwa uhalali andiko la Mungu kutoka ndani ya Biblia, yaani mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya Agano la Kale na vya Agano Jipya, kwa malengo ya kukukamilisha wewe mwabudu, wewe unayetafuta uzima wa milele. Ili ukamilishwe, lazima hiki kitabu kitumike kukuangazia kila nyanja ya maisha ya utakatifu. Bwana asifiwe.
Amina.
Mithali 30 aya ya 5 na ya 6.
Anasema kila neno la Mungu limehakikishwa,
Ndiyo. Kwa hiyo kila neno la Mungu limefanyaje?
limehakikishwa.
Limehakikishwa. Aha.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Usiongeze neno katika maneno yake, usiongeze neno katika maneno yake,
Rudia. Usiongeze neno katika maneno yake. Hii ndiyo ilani na miiko ya kitabu hiki, kwamba wewe unayesimama kuhubiri, wewe unayefundisha watu, unawaongoza kwamba waende mbinguni, chonde chonde, kila neno lililoko humu limehakikishwa, usipunguze wala usiongeze. Msomaji, nenda.
usije akakulaumu
Aha, kumbe yeye aliyeamua kutenga vitabu 66 ndivyo viwaongoze watu kujua mapenzi yake. Kuna wengi tutalaumiwa sana kwa kufanyaje?
ukaonekana umwongo.
Kuna wengi tutalaumiwa kwa sababu tumepunguza hayo maneno au tumeyaongoza, na atatuona ni muongo. Sasa kuna mhubiri hata kama atahubiri akajaza kanisa, ila akishakuwa na sifa ya uongo ataenda mbinguni?
Hamna,
Nawauliza sasa, leo wafundishaji wengi tunajaribiwa kutumia hata maneno yaliyo nje ya maandiko kutengeneza ushawishi, maadamu watu waamini wakubali. Tunaweka vikolezo, tunasahau mwiko wa kitabu kwamba ukiongeza au ukapunguza atakulaumu, utaonekana ni muongo. Siku anakuja kuchukua wenye haki, anakukuta sawa, ulikuwa ni mchungaji, ni mwinjilisti, lakini ulitumia uongo, una mbingu?
huna mbingu.
Lazima tujue kwamba hatujaingia kwenye aya, miiko ya kitabu, mazingatio ya kitabu. Sasa msomaji, hebu nenda Zaburi 12:6 na 8 tuone inasemaje. Hapa ni pa muhimu, yaani tusiwe na haraka kuingia kwenye kurasa. Wengi wamepaparuka wakakosea. Sasa mwisho wa siku wanasema, Bwana, mbona mimi nilifanya? Atawaambia a, kulikuwa na masharti. Hebu tuende Zaburi 12 aya ya 6.
12 anasema maneno ya Bwana ni maneno safi,
Ndio maneno ya Bwana ni maneno ya namna gani?
safi, safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi,
Maneno ya namna gani? Safi, ndio yana thamani. Anachukua mfano ni sawa na fedha imejaribiwa sana. Nenda msomaji,
iliyosafishwa mara saba.
neno la Mungu limejaribiwa na kupimwa na yule aliyeitoa, mpaka akasema kwamba ili mtu wa Mungu akamilike katika haki, hili neno, huu mkusanyiko wa vitabu 66 Mungu akaona vinatosha kabisa yaliyomo kumkamilisha mtu, akawa na sura na tabia yangu, akawa nafasi ya kurithi uzima wa milele. Ndio maana akasema usiongeze wala usipunguze. Ufunuo, somaji, nenda Ufunuo 22 aya 18. Hapa nataka ndugu zangu tunaojifunza Biblia Kuna makosa mengine huwa tunayatenda aidha kwa kutokujua mipaka ya matumizi ya hiki kitabu, na mwisho wa siku tunaweza tukafanya kazi kubwa, lakini fainali kwenye ujira. Ufunuo 22 msomaji,
Anasema 18,
18 na 19.
namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Huyu naye ni Yohana, naye anasema namshuhudia kila mtu anayesikia maneno ya kitabu hiki,
Mtu yeyote akiyaongeza,
mtu yeyote akiyaongeza.
Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Unasikia hayo maneno? Unajua humu kwenye kitabu cha Ufunuo kuna mapigo. Ungeenda ukaangalia baadhi ya mapigo mengine, anasema kutakuwa na mapigo mabaya ya majipu bovu baya. Na haya yanawasubiria hata wale ambao wanatumia kitabu hiki kwa kuongeza, ili atatengeneza ushawishi watu wamkubali, waamini. Hebu maliza msomaji.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Unasikia? Mtu anayeongeza Mungu atamuongezea mapigo na adhabu, na anayepunguza
anasema Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima
Aha, sikia, anayepunguza sasa nachelea kuogopa kwamba leo kuna wafundishaji wenzangu, ukigusa anasema hayo yaliishia msalabani, hayo hayana kazi, sisi ni wa kizazi kipya, agano jipya. Ila imesema tena, anayesema ni Ufunuo kwenye agano, anasema mtu yeyote akiondoa, Mungu moja atamuondolea sehemu katika ule mti wa uzima. Kitu kingine,
na katika ule mji mtakatifu.
na katika ule mji mtakatifu sehemu ya huyo mtu Mungu ataiondoa. Ndio maana nasema kutakuwa na kuomboleza sana. Nimefanya kazi kubwa, nimewatumainisha watu, sikuzingatia itifaki ya kitabu, niliongeza nikapunguza, na nawaambia watu sema amen, wanasema amina kwa kishindo, lakini wanasema amina kwenye nyongeza ya maneno ambayo hayakuandikwa au kwenye upungufu wa maneno yanayowasadikisha. Mungu anatazama tu fainali sehemu yangu kwenye ule mji mtakatifu ameshapiga X, ameondoa. Ule mti wa uzima ameshaondoa. Sababu fikiria, saa ile Yesu amekuja, nina matumaini kabisa ninaenda na watu, lakini kwa kanuni hii ninaambiwa, rafiki, jina lako kwenye mji ule mtakatifu, sehemu yako ilishaondolewa, kwa sababu ulipokuwa ukifanya kazi ya kuhubiri na kufundisha, hukuzingatia utaratibu. Ulikuwa unaongeza katika maneno ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na ulikuwa unapunguza katika maneno. Kwa hiyo huku nafasi yako ilishaondolewa. Wapi iliwekwa? Mkono wa kushoto kwenye ziwa la moto, ndipo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kwa kabla hatujaingia kwenye mikutano hii, lazima tuwaeleze ya kwamba sisi mikutano yetu hatuji kuweka mbombo, hatuji kuongeza au kupunguza, tunakuja kusimama na neno kama ambavyo limetafsiriwa na waandishi wameweka ilani, usiongeze usipunguze, ili mtu awe kamili lazima azingatie. Sema amina. Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina,
Haijatosha, hebu tuone kanuni ya Biblia huwa inajisapoti yenyewe. Huyu akisema na mwingine anasema, anaunga hoja ili ujue kweli waliandika kwa uvuvio wa Mungu. Hapo tumesoma Yohana kitabu cha Ufunuo. Hebu teremka barua ya pili ya Timotheo 2:14. Ninajenga msingi ili ujue kwamba usikose hii mikutano, na kila swali utakalouliza, aidha live kwa maiki au wale watakaotutumia kwa njia ya simu au wale ambao pengine anaweza akaandika. Kuna mwingine anaweza akaogopa kushika maiki. Wewe ikiwezekana, kama utaandika utatuma, lakini tuambie, majibu yote yatatoka katika maandiko matakatifu. Moja ni vitabu 66. Tutazunguka kote kwenye vitabu hivyo, maana tumeambiwa ili mtu wa Mungu awe kamili, akamilishwe apate kutenda kila tendo jema, basi neno la Mungu limehakikishwa ndani ya hivyo vitabu. Hayo maandiko yanaweza kumkamilisha mtu. Swali lolote akajibiwa na akaelekezwa, akasafiri vizuri, mwisho wa maisha haya afaye kurithi uzima wa milele. Amina.
amina.
Ndiyo kazi ambayo tunakuja kuifanya. Msomaji, barua ya pili ya Timotheo 2:14.
Anasema wakumbushe mambo hayo,
Ndiyo maana naambiwa uwakumbushe mambo hayo. Aha.
ukiwaonya machoni pa Mungu
Ukiwaonya machoni pa, ninajua Biblia mnazo nyumbani na wale ambao hamna, katika mikutano hii tutawaamshia hamasa ya kutafuta Biblia. Na tunaposema Biblia, umeshajua ni ile yenye vitabu 66, ya kwamba utakapokuwa nayo au ile ulionayo, tafadhali heshimu. Ni neno ambalo katika hilo hata bila nyongeza ya theology ya mchungaji au ya profesa fulani linaweza likakuongoza. Sema amina.
Amina.
Waonye machoni pa Mungu, walitumie vizuri hilo neno, limehakikishwa. Vinginevyo kuna wengi wataitumia vibaya, sehemu yao itaondolewa mbinguni. Maliza msomaji.
Wasiwe na mashindano ya maneno
Wasiwe na mashindano ya maneno. Leo kumezuka wimbi, wanatumia maandiko kushindana na kubishana. Nenda mahali penye hiyo mibishano, hawana kitabu, wana maneno. Yaani wanabishana kwa sababu ni maarufu, aidha amekariri, amenoti kichwani. Hayo mabishano yaliyo mengi wanaonyesha uzoefu wa namna ambavyo mimi ni bora kuliko mwingine, lakini yanayopeleka pabaya. Nenda msomaji.
ambayo hayana faida.
Hayo hayanaga faida. Chenye faida, kuna swali, kuna hoja imetatiza. Hebu kamata kitabu kiweke hapo, hujakisoma, omba uongozi wa Mungu. Mungu, kuna jambo nahitaji nijifunze katika neno hili. Kwa kuwa neno hili limeandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, nisaidie Roho huyo akalifafanue ndani yangu ili nielewe mapenzi yako. Ninaomba kwa jina la Yesu, amina. Anza kusoma. Bwana asifiwe.
Amina.
Haya ya kwenda kijiweni mnaturushiana misuli, wala ndiyo yaliyo mengi yanajenga usugu wa kutoliheshimu neno, na tayari linatengeneza mwanya la kuheshimu midomo ya mtu fulani anayejua kupepesa, anayejua kupangilia mambo kwa hekima yake mwenyewe. Na wengi tunadhani nimepokea imani haikujengwa katika neno la Kristo, limejengwa kwenye theology, kwenye umaarufu wa mtu fulani. Hiyo imejengwa juu ya mchanga. Ninawashauri ya kwamba tunahitaji tuwarudishe watu katika neno la kweli. Amen.
Amina.
Baada ya kusema neno hayo, hebu nenda 6:3 Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 6:3, 6:3.
6:3 anasema mtu yeyote akifundisha elimu nyingine
Ndio. Sikiliza, wanaendelea kushuhudia waandishi wenyewe, mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine.
wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Hapa ndipo kuna mgogoro. Walimu wengi, kuna wengi wanapenda kujifunza maneno ya Mungu, kuna wengi ni Wakristo, lakini ukimwonyesha kwenye aya iliyoandikwa yuko tayari kukataa, anakwambia mchungaji wangu anasema hivi, alinifundisha hivi. Yaani una aya mkononi unasoma, lakini anakwambia hapana. Unaona changamoto iliyopo? Tunahitaji tuondolewe kwenye hiyo misimamo na mitazamo. Hatuokolewi kwa sababu mimi hapa nimekuambia, tunaokolewa kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sema amina.
Amina.
Mimi kazi yangu ni kukuelekeza aya kwa aya, na wewe uthibitishe kweli amesoma aya, sio maneno ya mdomoni. Lakini bahati mbaya wengi wako tayari kukataa aya imesoma, ila anakubali maelekezo yaliyosadikishwa na kiongozi wake. Hiyo ni ajali nyingine ambayo inawakuta watu wa imani. Tusogee mbele kidogo.
Anasema wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya.
Madhara ya kushindana kwa maneno ya neno la Mungu bila kuwa na msahafu au Biblia, wengi wanaishia kwenye matusi, midhaha, mambo ambayo hawamalizi vizuri. Maana katika migogoro ya namna hiyo utukufu wa Mungu haupo. Ni washauri, jambo lolote mnapokutana wawili watatu, jadilini kwa utulivu, na pale mnapofikia mahali ambapo hamna neno, basi litafuteni neno. Uzuri leo umesharahisisha, wakati fulani kuna Biblia ndani ya simu, basi kama mnayo simu leo tafuteni ili mmalize mzizi wa hayo maneno yenu kwa imeandikwa. Na msomaji, hiyo ulikuwa umeanza fungu la ngapi?
Hilo nimemaliza fungu la 4.
Fungu la 4.
Ndiyo.
Asante, komea hapo, komea hapo kulingana na muda wetu. Tusogee mbele tena kidogo, nenda Waefeso, nenda Waefeso.
Hii ni ya msingi sana, watu Wanyakyumba tuizingatie sana. Mungu ametoa mwongozo wa Biblia hii, yaani mkusanyiko wa vitabu 66, ili ituongoze, itukamilishe katika haki, tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Waefeso 5:15. Waefeso 5:15
Waefeso 5:15 nasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
inasemaje msomaji? Ndiyo, ni yenyewe, twende.
si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Ndiyo, ndiyo. Ehe. Mmesikia haya maneno? Mmesikia haya maneno? Hawajasikia vizuri, rudia.
Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Ehe. Angalia Wakristo wenzangu, angalieni sana tunavyoenenda katika Ukristo wetu. Ehe.
si kama watu wasio na hekima,
Tusienende kama watu wasio na hekima, na hili kwa namna tunavyolitumia neno, tunavyoliamini neno, namna ambavyo Ukristo wetu umejikita katika neno, tuangalie sana, halafu tupime. Aha.
bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Ndiyo. Komboa, komboa, komboa wakati, kwamba zamani tunazoziishi ni za uovu. Uovu gani? Bwana Yesu alisema kutainuka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watapoteza wengi. Anasema komboa wakati. Umeshafahamishwa ya kwamba kila unalolisikia lithibitishwe kwenye imeandikwa kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Huo ndio usalama. Nenda sasa Isaya 8:20. Kuna jambo la pili, tulikuwa tunazungumzia Biblia kwamba iwe ndicho kitabu pekee. Tunataka turudishe mamlaka ya Biblia mikononi mwa Wakristo, na wale ambao sio Wakristo watambue hakuna mbingu nje ya kuipuuza Biblia. Na tunaposema Biblia, si kila kitabu cha neno la Mungu, ni mkusanyiko wa vitabu 66, 39 vya Agano la Kale, 27 vya Agano Jipya. Sema amina.
Amina.
Isaya sura ya 8 aya 20.
Isaya 8 mstari wa 20 anasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda,
Ndiyo neno linasema yeyote anayesema ni Mkristo, yeyote anayeamini kitabu hiki, anayoyasema, anayoyafundisha, yote yapimwe kwenye nini? Na waenende kwa sheria na ushuhuda. Aha.
ikiwa wasemi sawasawa na neno hili,
Kama hawasemi sawasawa na neno hili,
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
kama hapana asubuhi, giza totolo, hapana mapambazuko, hapana tumaini. Ninasisitiza kwa sababu ninajua kuna jamii kubwa ya Wakristo tunatamani kwenda mbinguni, ni waaminifu, lakini tumesadikishwa maneno ya viongozi, hata kama yanapingana na imeandikwa, tunayashika na kuyaamini kuliko neno. Na hatari iliyopo ni kwamba tayari Mungu anaacha fainali, ni pale inapofika saa ya kuingia kwenye ule mji mtakatifu na kwenye ule mti wa uzima. Tumeambiwa sehemu ya watu wa namna hiyo itakuwa imeshaondolewa. Na kwa kuyajua haya nitadaiwa kama sitawaeleza vizuri, ili muweze kurudisha imani zenu na kuzisahihisha kwenye imeandikwa. Sema amina.
Amina.
Waende kwa sheria na ushuhuda. Fungu la 16
16 nasema,
ndiyo la Isaya huyo huyo.
16 nasema, ufunge huo ushuhuda,
Ehe. Ufunge huo ushuhuda,
ukautie muhuri sheria kati ya wana.
ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Kwa hiyo Isaya anaambiwa kwa kuwa inawapasa watu wanaotafuta uzima wa milele waende kwa sheria na ushuhuda. Anaambiwa unapoenda kwenye mkutano wowote, unapeleka habari njema za uzima, funga huo ushuhuda, tia muhuri sheria. Hayo ndiyo mambo mawili yatakayokamilisha waabuduo. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika mikutano hii tunaposema sheria, mara nyingi neno la Mungu huwa ni sheria. Neno linalotoka kinywani mwa mfalme huwa ni sheria. Anaposema sheria ni neno la Mungu, Biblia. Na anaposema ushuhuda, kuna mambo mawili. Ushuhuda ni nenda Ufunuo 19 aya 10. Kwa lazima mikutano yanayopeleka neno la Mungu awathibitishe watu kwenye neno la Mungu, yaani sheria ya Mungu. Hii Biblia ni sheria ya Mungu ambayo ndani yake inatuelekeza Mungu anataka tufanye nini na Mungu anataka tusifanye nini. Ni mambo mawili tu kwenye Biblia. Yote hii unayoiona Ni sheria ya Mungu inataka nini ufanye na nini usifanye. Ukimaliza kuna kitu kimesema funga ushuhuda. Ushuhuda ni nini? Ufunuo 19 aya ya 10.
Ufunuo 19 aya ya 10 nasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Ndio Yohana alipokuwa anaonyeshwa na malaika mafunuo ya kitabu hiki cha Ufunuo, baada ya maneno hayo anasema akaanguka mbele ya miguu yake.
ili amsujudie. Akaniambia,
Akamwambia malaika, usinisujudie Yohana, usifanye hivi.
angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako
Mimi ni mgeni, mimi ni mjumbe, nimetumwa kwako, nimetumwa kuleta ujumbe kwa faida ya ndugu zako
walio na ushuhuda wa Yesu.
walio na ushuhuda wa Yesu.
Msujudie Mungu,
Unapaswa umsujudie Mungu peke yake.
kwa maana ushuhuda wa Yesu
Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii, na Isaya amesema ufunge huo ushuhuda uupeleke kati ya wanafunzi wangu na ukutie muhuri sheria.
ndiyo roho ya unabii.
Sheria ni neno la Mungu, ni Biblia. Ushuhuda kwamba ni ushuhuda wa Bwana Yesu. Sasa ushuhuda ni nini? Ushuhuda ni vitabu vya roho ya unabii, yaani kuna uvuvio wa kinabii ambao Mungu ameuvuvia kuthibitisha maneno ya Bwana Yesu, huduma ya Bwana Yesu, lakini hayakuandikwa na wale mashuhuda wa Bwana Yesu, yaani mitume 12 ambao ndani yake walipatikana walioandika Injili na nyaraka. Maana katika Injili ya Yohana anasema yako mambo mengi Bwana Yesu alifanya, ila hayakuandikwa. Kama yangeandikwa yote, Biblia ingekuwa ni kitabu kikubwa kisichobebeka. Na hivyo waliandika yale ambayo Mungu aliona yanafaa, yale yaliyobaki akayaacha, akayafunua kupitia Roho yake kwa mashuhuda wengine. Wanapoandika vile vitabu kwa uvuvio wa Mungu, vinaitwa roho ya unabii, vinavyothibitisha, vinavyoshuhudia kile ambacho kimeelezwa na wale waliotangulia kwenye neno. Bwana asifiwe.
Amina,
Na ndiyo maana tutatumia vitabu kama ushahidi kuthibitisha. Sio vitabu vinavyoleta neno jipya, ni vitabu ambavyo vitathibitisha kile ambacho kimeelezwa kwenye kitabu hiki. Kwa nabii mmojawapo tutaweka uthibitisho wa uvuvio wa manabii wengine ambao Mungu kwa roho yake aliwavuvia kuthibitisha hayo. Bwana asifiwe.
amina,
Hivyo ikiwa utakuwa na swali litakalohitaji ushahidi wa roho ya unabii, aidha wa kitabu kingine cha imani yako, maadamu kinataka kithibitishe kile kilichoko humu, tutakitumia kukaza uelewa kama ushuhuda. Bwana asifiwe.
amina.
Baada ya kusema maneno hayo, Biblia hii mkusanyiko wa vitabu vyake vyote kwa jumla, tumeambiwa ili mtu wa Mungu awe kamili, tayari imehakikishwa ya kwamba ukijifunza kwa moyo wa unyenyekevu kwamba uko tayari kufuata maelekezo yake na kwa kumwomba Mwenyezi Mungu akakupatia roho yake ya ufafanuzi, ambayo roho hiyo iliwasaidia waandishi, kwamba inaweza ikatuongoza hadi kurithi uzima wa milele.
Amina.
Zaburi, Daudi yeye anatuandikia maneno haya ninayapenda, 119 aya ya 105. Daudi akileta mjumuisho wa maneno yote yaliyoko katika kitabu hiki, anaandika maneno haya katika Zaburi 119 aya 105.
Anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Ndiyo, neno lako Mwenyezi Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Hii neno kumbe limeelezwa ni taa, na Isaya alisema wasipolitumia neno hili bila shaka kwao hapana asubuhi, wataendelea kuwa gizani. Ila ukipokea kitabu hiki Biblia, yaani mkusanyiko wa maandiko matakatifu ya Agano la Kale 39, ya Agano Jipya 27, jumla yake 66, ukayapokea kama mwongozo, yanakuwa taa na mwanga wa njia yako. Sema amina.
Amina,
Huna sababu ya kwenda gizani, huna sababu ya kuwa na mashaka.
na mambo ya Mungu? Ni kwa sababu ulikuwa hujajua kanuni ya kitabu hiki, aidha ulikoseshwa au ulikuwa hujapata mwanga. Lakini katika mikutano hii tutakuongoza vizuri, ulitumie vizuri neno hili, na bila shaka hutatembea gizani tena, hutatembea gizani tena. Mwisho, Yesu anamaliza kwa neno hili kama lilivyoandikwa na Luka katika Injili iliyoandikwa na Luka sura ya 4 aya 21. Neno lako e Mungu ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia yangu, siwezi kutembea gizani, na neno hili litaniongoza hadi mapambazuko. 4:21 Marko, msomaji. Nenda Marko. Kama nilikwambia Luka, hapana, ni Marko. Marko 4:21.
Marko 4:21 anasema, akawaambia, mwaonaje
Ndio. Anasema, akawaambia, huyu ni Bwana Yesu, akawaambia, mwaonaje watu wa Nyakimwe baada ya kuwaletea utangulizi wa neno hili ambalo linahitaji lilete nuru katika maeneo ya Nyakimwe kwa muda wa siku zote zitakazokuwepo mahali hapa, mwaonaje? Mwaonaje? Aha.
taa huja ili iwekwe chini ya pishi
Kwa kuwa neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia yetu, taa huja ili iwekwe chini ya pishi
au uvunguni?
au taa huja iwekwe uvunguni? Mwaonaje?
Si kuwekwa juu ya kiango?
Taa inapotafutwa haiwekwi juu ya kiango.
Kwa maana hakuna neno lililositirika,
Aha.
ila makusudi ili likadhihirika.
Tulia msomaji, jipange vizuri, utarudia.
Anasema
Rafiki zangu, neno linasema mwaonaje? Kwa kuwa neno la Mungu ni taa na mwanga. Taa. Wewe rafiki yangu, ninajua jioni naenda, jua linazama, giza linakuja. Pale nyumbani wengi tumefunga taa. Kuna ambaye alifunga taa akaweka uvunguni mwa kitanda. Kuna aliyefunga taa akaweka uvunguni mwa kitanda. Kuna wafanyabiashara mna vibanda. Kuna aliyefunga taa akaweka chini ya cherehani yake, wakati anashona aliifungia chini ya cherehani. Chini ya meza ile ya pale mbele unapowekea mafuta ulifunga taa pale chini. Bila shaka uliweka mahali pa juu ambapo itaangaza. Bwana Yesu anatumia mfano huo huo kwamba kwa kuwa neno la Mungu ni taa, mwaonaje yafaa hii taa iwekwe uvunguni? Hapana. Ndiyo maana tumekuja mahali hapa, mahali pa wazi, ili tufunue mapenzi ya Mungu katika taa hii, asiwepo atakayetembea gizani tena. Sema amina.
amina.
Rudia msomaji.
Anasema, narudia 21, akawaambia, mwaonaje
Ndio. Ndio. Akawaambia, mwaonaje watu wenye kimu?
taa huja ili kuwekwa juu ya pishi au uvunguni?
Aha. Aha.
Si kuwekwa juu ya kiango?
Haiwekwi juu ya kiango. Natumaini nyote mna majibu hayo hayo kwamba inawekwa juu ya kiango, sio uvunguni bwana. Sasa inawekwa juu ya kiango ili iangazie, hata kama kuna kitu kimesitirika kiwekwe wazi. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa ili ya kwamba ifunue mambo yaliyojificha, na tumeanza mapema mapema kufunua ya kwamba ukiona kuna mtu anakuambia eti kuna andiko humu limepitwa na wakati, jua huyo ni nabii wa uongo, ni Mkristo wa uongo. Kila neno limehakikishwa na yameandikwa hata yale ya nyuma kutuonya, ili tusikose kama wao walivyokosa, ili walipofanya vizuri tujifunze tufanye vizuri. Jioni ya leo wangapi wanasema Bwana nijalie katika mikutano hii, kama kulikuwa na mambo siyafahamu, basi neno la Mungu likapate kuwa taa katika maisha yangu. Punga mkono mahali ulipo. Anayekusudia tu kwamba natamani hilo neno liwe taa liniangazie hata yale ambayo nilikuwa nina mashaka nayo. Kuna wale ambao walikuwa wanasema Biblia sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tumeanza kwenye utangulizi. Wewe hudhuria utaona ni kwa sababu ulikuwa hujafahamu. Aidha ulikutana na walimu wasiojua vizuri historia ya kitabu na matumizi ya kitabu. Lakini kwa muda utakaokuwepo hapa utajuta. Bwana atakuangazia, Bwana atakubariki. Simama tunapohitaji kuomba, simama mtu wa Mungu tunapohitaji kumshukuru Mungu hata kwa haya machache ya jioni ya leo. Simama. Simama mahali ulipo, kama umeketi simama, simama, simama. Bwana akubariki sana.
Amina.
Tunawakaribisha ya kwamba mikutano hii kusudia kufika, na kama inawezekana unaweza ukarekodi kwa simu yako, unaweza ukaandika. Andika ni kwa faida, usichukulie kwamba ni kama ile ambayo unaendelea kusikia.
Yaweza ikawa tofauti na ikakuletea kitu cha maana ambacho utasema ama kweli nilikutana na neno la Bwana linalookoa. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu, Mungu aliye juu ya miungu yote, Mungu asiyefananishwa na chochote, Mungu anayestahili ibada, Mungu anayestahili utukufu na kicho, tunahitaji tumshukuru kwa neno hili. Na nitaomba wale ambao mko katika maeneo ambayo yanakubali kabisa, tunaweza tukapiga magoti tushukuru kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya ujumbe huu wa jioni ya leo. Wale ambao mko maeneo ya kazi, kwenye biashara yenu, unaweza ukakaa kwa utulivu mahali hapo ulipo, maadamu umimine moyo wako kwa Bwana kwa ajili ya dua na ombi katika jioni ya leo. Ni wasihi sasa tunapoenda kupiga magoti, wale ambao mnaweza pigeni magoti pamoja nami, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumbe wa jioni ya leo. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, Mungu wetu na Baba yetu uliyetuumba, sisi ni kazi ya mikono yako. Umetujulisha siri ya mafanikio katika maisha haya ya kiroho na imani, ya kwamba umetupatia neno lako takatifu, Biblia takatifu, yaani mkusanyiko wa vitabu vya Agano la Kale na Agano Jipya, mkusanyiko wenye jumla ya vitabu 66. Ukasema ni sawa na fedha, limejaribiwa sana karibu mara saba, na hivyo limehakikishwa linapotumiwa ili kuwaelekeza watu katika kufanya mapenzi yako, lisiongezwe wala kupunguzwa, na yeyote atakayeongeza au kupunguza utamwongezea mapigo na utamwondolea sehemu yake katika urithi wa watakatifu. Mungu wetu, asante kutupatia miiko ya neno lako ili tujue na tuenende kulingana na maelekezo yake. Tunaomba tunapofungua mikutano hii jioni ya leo, watu wako Wanyakimu wamesikia ujumbe huu wa utangulizi, na kwa ujumbe huu umetengeneza hamasa na ushawishi ya kwamba watenge muda kuhudhuria na kufuatilia vipindi vyote ambavyo vitakuwepo mahali hapa. Tunaomba sasa uwabariki kila mmoja, tujalie nafasi, mkemee shetani na ibilisi, yeye ambaye huzongazonga watu wako, ili ya kwamba wapotezee muda huu wasisikie pambo la neno lako, kisha muda unapoisha wawe sehemu ambayo ni watu watakaopotea, maana hawakujiandaa. Tujalie sasa kila anayekusudia kwamba natamani kusikia mikutano hii, linde na yule mwovu, mpe nafasi, muda unapofika Bwana awe amekwisha kupata baraka zake, na hivyo atulie miguuni mwako kwa ajili ya kusikia ujumbe wa neno lako. Tunaomba sasa kuanzia jioni ya leo, chochote kilicho na hila mbaya juu ya mikutano hii, chochote kilicho kinyume na mapenzi yako, ukakikemee katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mkutano huu tunaomba ukasimamiwe na malaika wako watakatifu, ili ya kwamba amani yako ya kimbingu ikatawale. Tunaombea vyombo hivi ambavyo vitapaza sauti, tunaomba Bwana vikatimize makusudi yako, uvilinde na uharibifu na mkono wote wa yule mwovu Ibilisi, ili ya kwamba hata ambao hawatapata nafasi ya kuwepo mahali hapa uwafikishie kwa njia ya sauti kule majumbani, maeneo yao ya kazi. Kwa kuwa wewe ni mwaminifu, hatuna mashaka na wewe. Tunaamini ya kwamba yote tuliyoyaomba umeyasikia, umeyapokea, umeyabariki, maana tumeomba katika jina la mwanao Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina, amina.
Amina.